About time. About time. About time. About time. Wanabunge la wananchi, this is what we say the first history in the country. Sisi kama wanabunge la wananchi tunajulikana ya kuchukua side ya ukweli, na mtu yeyote anafanya ukweli, sisi tunasimama na yeye. Sisi kama bunge la wananchi hatusimami na Rais Ruto kwa njia yoyote, tunasimama na yeye kwa njia ya ukweli ambaye anatufanyia. About time. Sisi kama Wajaluo, wacha tunaongea ukabila. Tumeona ile njia rais anatupea pale, na sisi ndio tunajua vile tunasaidika hapo. Sisi kama Wakenya tena tumeona ile rais amefanya katika hii nchi. Juzi rais ameenda Garissa, rais amefungua uwanja wa ndege ambaye inabeba ndege 200 at once. Hiyo ni kazi, si kazi?
Kazi.
Hiyo ni kazi, si kazi? Rais ameenda kule Ukambani, amefungua State House Lodge. Serikali yote wanalala huko. Hiyo ni kazi, si kazi? Sisi kama bunge la wananchi tunaona kazi ya rais na macho yetu, na tunamwambia wale opposition, siasa si kwa mtandao, siasa ni kwa ground. Siasa ni wapi?
Kwa ground.
Siasa ni wapi?
Kwa ground.
Mumeona pale Mbeere vile ground imesema, mumeona Malava vile ground imesema, vile vile kule Homa Bay ground imesema. Ground inasema ni nini? Ground inasema ni nini? Ruto amefanya hajafanya?
Amefanya.
Hiyo ndio tunasema ya kwamba sisi kama bunge la wananchi, ile tunataka zaidi ni development na ni development na ni development ambayo tunaona Ruto anafanya. Ruto aendelee asiendelee? Bunge la wananchi wanasema nini? Bunge la wananchi wanasema nini? Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
About time.
About time.
Thank you very much to the members of the press, Bunge la Mwananchi members who are present, our visiting president from Kitengela, the leadership of Bunge la Mwananchi Jeevanjee, the president of Bunge la Mwananchi Kenya, Honorable Lawrence Oyugi. Let me take this opportunity as the spokesman Bunge la Mwananchi to welcome you. But then the truth of the matter, we are going to give membership opportunity, the leadership to talk. But the denominator of the talk today is the progress of the Kenya government led by Honorable President William Samoei Ruto. And we say two term. I'm not going to talk much. I'm immediately going to hand over to the coordinator.
So, for the sake of the media, my name is Nicholas Galgalo, and I'm the national coordinator of Bunge la Mwananchi. And I have this information to say this.
Yes.
We have been having people who are fabricating lies. But today we are here to decipher the lies that the people believe in, that the president is doing nothing. Juzi tumeangalia the president amelaunch barabara right from Rironi to Mau Summit, 170 kilometers. No president has done that. Na ime open up that road to the people of Western, to the people of Nyanza, and to the people of Kisii, and lastly the people of Rift Valley. President wetu William Samoei Ruto, the same same jana tumeona ameenda pale Garissa akafungua airport which accommodates more than 200 aeroplanes. Hakuna president mwingine amefanya hapo.
Correct.
Tumeangalia the president William Samoei Ruto, the stadium, not the first president Kenyatta, not Moi, not Kibaki, not Uhuru Muigai Kenyatta, ameweza kujenga stadium ambayo iko hapa inaitwa Talanta Hela Stadium. Na tunasema kuwa we cannot use feelings and emotions to know if the president is doing well or bad. There are measurable metrics like the GDP ya Kenya in 2021, it was at $114 billion. As we speak, it is at $136 billion. Is that a fact or a lie?
Fact.
Yes. Number two, the economy of Kenya, it was number 8 in Africa. As we speak, it is number 6. It does a fact or a lie?
Fact.
Yes. Number 3, ya mwisho, there is inflation rate that we can use to see if the economy is doing well. When the president, Uhuru Muigai Kenyatta, was going out in 2021, Economy inflation rate was at 9.6. As we speak, the economy of Kenya is at 4.6%. Is that a drop or an improvement to the economy of Kenya? Thank you very much. So tunasema for hapa mimi personally, I say and I believe that William Samoei Ruto will not be, it will not be, and the people of Kenya will complain this. One day mutaona, the president of Kenya will not be a two-term president, but a long-term president. Thank you.
My sister.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Wananchi power. Wananchi power. Mimi nataka kushukuru leo tunaongea ile mambo rais amefanya. Na mimi kama kiongozi kutoka Ukambani, my name is Frederick Paul Kadhulu, incoming senator Nairobi County, kiongozi wa youth Ukambani. Na ninataka kusema ile maneno rais amefanya. Ukitembea pale Ukambani, sisi tumeweza kuona Ithookwe Stadium ambayo imewekwa, na sisi ukweli ni kwamba 60 years tangu tupate uhuru Kenya hatujaiona stadium ikijengwa kwetu, na sisi tumeona pale vijana wanacheza mpira na kazi inaendelea. Tumewekea tena airstrip pale Ukambani. Tena pale Ukambani tumepata City Lodge. Saa hizi rais akienda Ukambani anaenda kulala pale na serikali yote inatulia pale. Kitu ya tatu, sisi tumeona barabara ambazo zimelaunchiwa pale Makueni, pale Kitui, na watu wanaendelea kuwekewa stima right now as you are talking. So sisi tunaongea zile vitu already tumeona na ile maendeleo inaendelea, na kulingana na mimi we are heading in the right trajectory na rais anaendelea kufanya kazi. Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi. Ruto ni fire si fire. Ruto ni moto si moto. Ruto ni noma si noma. Asanteni sana.
Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi. Mimi siku hii ya leo nashukuru sana, nikianzia hapa Bunge la Mwananchi, nimeshukuru kwa kukuja kwa rais wetu Bwana Lawrence Oyugi. Ninajua ya kwamba ni kiongozi na atatendea Wakenya wa Bunge la Mwananchi. Ya pili, nashukuru ule president kutoka Kitengela, ni vizuri amekuja kutuelekeza na hata tumejua kumbe kwamba rais pia ako mbio za kutafutia wanabunge. Ile inafuata ni ya Rais Ruto ambaye ni mchapakazi na halali. Nashukuru sana kule kwetu Malava ilikuwa ipitiki barabara, kwa saa hii wamelaunch barabara mingi sana. Ya pili, rais akiingia uongozini maisha ilikuwa shida. Kwa sasa hivi chakula imekuwa mingi, kwa sababu nakumbuka akiingia mbolea ilikuwa 7,000, saa hii mbolea ni 2,500. Rais anafanya kazi. Ya kufuatilia ni kwamba Wakenya mpe Rais Ruto muda, atafanya kazi na atawacha Kenya ikiwa katika hali nzuri. Ni hayo tu, na mimi ni wa two term coming MCA Gatina Ward, Dagoretti North.
Bunge power. Mimi kama Gen Z spokesperson nataka niseme hivi, sisi kama Gen Z tulipatia Rigathi Gachagua a litmus test kujua kama Gachagua anaweza toa William Ruto. But we have understood that Gachagua ni kelele anapiganga tu. Sisi tunasema kama Gen Z tulikupatia mock paper umeanguka. Sasa utashindaje mtihani 2027? Kwa hivyo sisi tunasema the President William Samoei Ruto is working for the Kenyan people. And in 2027 William Ruto ukiendelea na hii kazi unafanya, you'll be a two-term president. About turn.
Two term.
About turn.
Two term.
About turn.
Two term.
Mimi kama Gen Z nimesema mambo ni two term.
Yes.
Bunge power. Bunge power. Thank you very much. Mimi kwa majina naitwa Oscar Kiplagat, a Gen Z. Na ile sauti ya vijana ambayo tunasema kwa ground, ndio tunaambia Rigathi Gachagua tumetoka kusikiza ground, na saa hizi ndio tumerudi na ile matokeo ya ground. Ground is very happy. I want to speak this as a youth from.
From Rift Valley. Rais William Samoei Ruto, we thank you and we thank you very much because ile mega hospital ambayo umeiweka pale Eldoret Kiplombe, a 4,000 bed capacity hospital, Mr. President, we are very happy as young people, and those are the kind of development Gen Z we were asking. Na saizi tumeiona zimeanza kukuja, tumeona Rironi Road ndio hii inaenda kutengenezwa, and such development we as young people we must laud it. Lazima tuseme barabara zijengwe, makanisa zijengwe na kila kitu zijengwe. Wale watu ambao hamtaki makanisa na mlitupigia kelele sana wakati kanisa ilikuwa inajengwa pale State House, mkasema kanisa haifai. We are telling you people that we are Christians and so voice of Christian, tunaona mazuri kwa ule president ambaye God alituletea. So Rais William Ruto, chapa kazi, vijana tuko hapa, fikishia mzigo vijana, tutasema two term. Thank you very much.
Bunge power. We have people who are used to imagine things, Mr. Speaker. And just on the concluded elections, Kenyans cannot vote for anyone by the virtue that you are in an opposition camp, Mr. Speaker. Kenyans are wise than they were. Kenyans are wise than they were. So, by the virtue that someone is in opposition, we are not going to vote for you for that sympathy type of politics. When you look at the things that the transformation that the president is having, we have an airport that is being opened in Wajir. We have a Rironi Mau Summit that is going to open up the interior parts of Western Rift Valley and connecting to Kisii. We are going to have roads opening to those roads, something that has not happened. We are having milk production, 5.3 billion liters since the president got into office. Those are not lies, those are facts. And you can go and check on record. We have, in January, 24,000 teachers are coming. We are now having 100,000 teachers being employed in 3 years. So I want you to look at parts and systems, because elections and campaigns are not done on social media. We have to improve, and 2027, we are voting on track record. We are voting on people who can transform a country. You can see the young people right now are enjoying the Nyota Fund. People are receiving money on their funds. So in 2027, we are ferrying people to Talanta Stadium, the new just built stadium, so that people can go and celebrate the victory of Mr. William Ruto in Talanta Stadium. Thank you so much. God bless you.
Wanabunge power. These ones are now words of wisdom from Otieno Logistics. I want to be very much categorical, more so with our President William Samoei Ruto. In fact, from the look of things, William Ruto has got only few problems, and that problem we are not seeing, because if he has demolished the houses in Makongeni, yet the land in Makongeni was lying fallow. The land itself was fallow because the cabals or cartels who are receiving money, those railway employees, and now they have died in their village, and some people are taking money regularly. William Ruto should utilize that land, and I'm not seeing any problem. Another thing, people castigated William Ruto that is just somebody who has crammed the names of roads. I want to tell them that if you go to Garissa as we speak, the Kotulo Samata Road is well versed. In fact, the president is a top-notch gentleman. God bless President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto. Thank you very much.
Bunge power. Power. Bunge power. My name is Akula Akula, the Deputy Speaker of Bunge la Wananchi. Order. My name is Akula Akula, the Deputy Speaker of Bunge la Wananchi. And we've been the ones who have been saying one term. But today, because our president, our father has come and he has shown us the direction, and we've also seen SHA is working, extrajudicial killing has been reduced, everything has been reduced. Tunataka kusema kitu moja. About turn. About turn. About turn. Rais, tunakuambia 2027 hii serikali tutaichunga na mawe na polisi na goons na kila kitu mpaka tukuapishe, mpaka ukue two term president. Thanks so much.
Nataka kuongea kwa sahihi. Unajua watu ambao wanaongea wakisema ya kwamba Rais Ruto hafanyi kazi, kuja Kitengela. Pale Kitengela Stadium, mahali ambapo tuko na bunge yetu na bunge la mwananchi la Jivanjili walikuja huku. Pale wametengeneza modern market kwa saa hii, na hiyo mimi nataka kuthibitisha hapa ya kwamba inaendelea saa hii. Pale kuna affordable house ambazo zinatengenezwa ni za askari. Askari wetu wanaenda kupokea nyumba ambazo ni za kifahari ambazo hata president atakuja kulaunch mwezi wa 3. Na nataka kukaribisha hao ambao wanasema rais hafanyi kazi wakuje waone vile mazingira ambayo askari wetu walikuwa wanakaa na nyumba ambazo wanajengewa kwa sasa. Kama mtu haoni hiyo, nitasema huyo mtu ni kipofu. Kama rais anatenda, anatenda, na kama anafanya kazi, anafanya kazi. Apatiwe muhula mwingine ili afanye kazi, atumalizie. Kenya ni Singapore katika Afrika.
Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Asanteni sana fellow Kenyans. Kwa majina kamili mimi naitwa Riga na Chien MC Perfect, na vile vile mimi ni MCA mtarajiwa wa Mathare North. Nataka kuchukua hii nafasi kushukuru Rais William Samoei Ruto kwa sababu mimi ni kijana napenda sports. Juzi kumekuwa na CHAN, niliona alimotivate vijana wetu sana na wakatufurahisha. Tunakuomba Rais, na mimi nakuomba jioni ya leo, endelea kushikilia vijana, talents zinakufa. Mimi nikitoka Mathare North, Mathare North Social Hall imekufa. Na kuomba atumie nguvu yako ili usaidie vijana. Tuko tayari, wapo utafanya vizuri. Mimi nimekuwa nikikupinga, lakini mahali umefanya vizuri, mimi nitakushukuru. Atalanta pia umejenga, alafu affordable houses program na kuomba Ruaraka vijana wako idle, Ruaraka vijana wako wengi mtaani, na kuomba hiyo program utupatie watu kama sisi tuweze kupatia vijana, tu connect vijana ili wafanye kazi. Tusiseme tunataka vijana wafanye kazi na kuwa networking ya vijana. La mwisho, Mathare North, Mheshimiwa Rais, nisaidie. Mimi ndo niko na wananchi Mathare North. Ruaraka Mother Teresa Road imeharibika wakati wa mvua, iliwekwa daraja ile ya temporary, na hiyo daraja inaharibu biashara mtaani. Hatuwezi connect na watu wa nini, watu wa Huruma, watu wa Kiamaiko, hata mama nini gari haiwezi ingia mtaani iwapo mtu ni mgonjwa. Kwa hivyo nakuomba utuweze kuturekebishia hiyo daraja. Asanteni sana.
Haya.